Lakini kwa kuanzia nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetujalia kurudi tena leo katika chombo hichi kikubwa, na wewe ukaniruhusu na mimi nichangie hotuba yetu hii. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nianze kuchangia mchango wangu katika wakala wa maendeleo ya viwanda vidogo vidogo na vya kati SMIDA. Mheshimiwa, kwa ujumla wizara tuipongeze sana. Mimi ni mjumbe wa kamati na tumetembelea maeneo mengi na taasisi nyingi katika wizara hii, lakini kwa asilimia kubwa maoni na ushauri wa kamati wizara wameitekeleza. Mheshimiwa Spika, nikianza na wakala hawa SMIDA, tuwapongeze sana, wamejitahidi sana kuwasaidia wafanyabiashara wetu wadogo wadogo na wakati kwa kuwapa mikopo na kuwasimamia pamoja na kuwapa elimu. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka niongezee kwenye ripoti hii na kwa wakala hawa nukta mbili ndogo sana. Mheshimiwa Spika, bado kuna haja ya SMIDA kuongeza kasi ya kuwapa elimu wafanyabiashara wetu, kwa sababu elimu wanayotoa kwa wajasiriamali wetu haijatosha, hasa katika maeneo ya upatikanaji wa mikopo. Bado wafanyabiashara wetu wana malalamiko, kuna urasimu kidogo kwenye habari ya mikopo. Kwa hiyo SMIDA wasimamie hili ili lile lengo la serikali la kuwakwamua wananchi wetu kiuchumi liweze kufanikiwa. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili hili la SMIDA, kamati tunafahamu kwamba tunayo taarifa kwamba SMIDA wamepata mtambo wa kutengeneza vifungashio, jambo ambalo ni kilio kikubwa kwa wafanyabiashara wetu wa Zanzibar. Zanzibar asilimia kubwa ya wafanyabiashara biashara zao zina ubora, lakini kwa kukosa tu vifungashio zinaonekana kama hazina hadhi na ubora uliomo kwenye biashara zetu. Kwa sababu mtambo huu SMIDA wamehangaika na wameshaupata, basi wafanye haraka kuufunga na wananchi waweze kunufaika na hivi vifungashio. Hata si wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamo humu wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini wana shida ya vifungashio na tunaelekea kwenye maonyesho. Sasa bidhaa zetu kama hazina vifungashio vyenye ubora, maana yake tutakuwa hatujafikia hatua tunayokusudia. Lakini Mheshimiwa Spika, nikitoka hapo niende kwenye shirika hili la biashara la taifa la Zanzibar ZSTC. Mheshimiwa Spika, tuwapongeze sana wenzetu hawa. Wamefanya juhudi kubwa sana katika kuwekeza. Wamewekeza, wamejenga ofisi za ZSTC pale Madungu Pemba, ofisi za kisasa na zenye hadhi hasa zinazoendana na ofisi za Zanzibar. Mheshimiwa Spika, na ofisi zile ziko hatua nzuri sana, mpaka kamati tunatembelea wako 90% ya umaliziwaji wake. Kwa hiyo tuwaombe sana wafanye haraka 10% hizi wazimalizie ili kusudi lile lengo liweze kufikiwa, ambapo lengo moja ni kuwekeza. Ofisi ni kubwa na zina sehemu za ofisi, sehemu za kukodisha taasisi binafsi, hata taasisi zetu za kifedha tayari walituambia kwamba washapeleka maombi pale ya kutaka kodi zile. Kwa hiyo zile ofisi zitakapomalizika zitasaidia sana kutatua changamoto za wizara na shirika letu hili. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili hili la ZSTC tuendelee kuwapongeza. Tuwapongeze kwa sababu kamati ilitembelea katika vituo vya ununuzi wa karafuu na tukajionea mambo mazuri ambayo shirika limeyatekeleza, tena mambo yenye faida kwa wananchi wetu wakulima, hasa wa zao la karafuu. Mheshimiwa Spika, kama ripoti ilivyojieleza, wizara imenunua mezani za kisasa za kielektroniki. Mheshimiwa Spika, kwa pamoja tuwapongeze sana wizara kwa sababu katika kilio cha muda mrefu kwa wakulima wetu wa karafuu ambao ni roho ya shirika na ni roho ya nchi yetu, zao la karafuu, walikuwa wanalalamikia sana suala la mezani. Maisha yote mkulima wa karafuu alikuwa kilio chake kikubwa Kwa shirika hili ni mezani, lakini kwa wazo hili la kununua zile mashine za kisasa za kielektroniki ambazo hata mwananchi wa kawaida anaweza kuisoma, basi wamefanya jambo kubwa na wananchi wanawapongeza sana. Ushauri wangu katika eneo hili, mezani zile zifungwe katika vituo vyote vya ununuzi wa karafuu na kwa haraka sana. Msimu ushaanza, wananchi waondoke na yale malalamiko yanayohusiana na mezani. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, wamenunua mashine zile za kupimia unyevu katika vituo vyote. Mashine walianza na 16, sasa hivi wako katika karibu vituo 20 vina mashine zile. Nalo ni jambo jema kwa sababu zinalenga kusimamia ubora wa karafuu zetu za Zanzibar. Kama tunavyofahamu Mheshimiwa Spika, karafuu zinazalishwa nchi nyingi saizi duniani, lakini karafuu pekee yenye ubora ni karafuu ya Zanzibar, na ndio tunaloringia kwa sasa hivi. Kwa hiyo mashine zile wazitunze, lakini mashine zile kwa kuwa zimetengenezwa na binadamu, wajitahidi sana kuziangalia kasoro zake, ili zikitokea tu kasoro wawe wepesi kuzirekebisha, wananchi wasipate kulalamikia zile. Tusije tukafikia pahali mashine ukiingiza karafuu ikawa muda wote inaonyesha karafuu ni mbichi ili hali ishakauka. Kwa hiyo hili nalo walizingatie sana. Lakini Mheshimiwa Spika, uniruhusu niendelee katika ZSTC kwenye maeneo ya viwanda vya utengenezaji wa mafuta ya majani ya mkarafuu. Mheshimiwa, tuwapongeze wizara, wamebuni jambo zuri sana, na jambo hili limewapa faraja wananchi, kwa sababu wananchi wamepata pahali pa kupata riziki. Lakini Mheshimiwa Spika, tulivyotembelea katika viwanda vile, kiwanda cha Mgelema na kiwanda cha Mtambwe, tulikuta kuna changamoto na wamejitahidi kuzitatua zile changamoto. Tunawaomba waendelee kuzisimamia changamoto zile ili ziondoke kabisa. Mheshimiwa Spika, jambo lile limewapa ajira ndogo ndogo wananchi wetu, lakini tulikuta pale faida imekuwa ndogo sana, kwa sababu kilo moja ya majani ya mkarafuu ilikuwa inauzwa kwa shilingi 200. Mheshimiwa Spika, kilo 5 za majani ya mkarafuu ni polo zima lile rumbesa lile. Kwa hiyo polo lile rumbesa ukilijaza ndio unapata shilingi 1000. Tukakuta changamoto hii, wananchi karibu wanataka kurudi nyuma kile kiwanda kifungwe. Lakini baada ya ushauri wa kamati, ripoti imeeleza kwamba wao ZSTC wamesamehe ile haki waliowakipata katika pale ili kusudi iende kwa wananchi. Tuwapongeze sana na tuwaombe waendelee kusimamia, lakini pia tuwaombe ZSTC watanue wigo wa kuvijenga vile viwanda, kwa sababu mikarafuu imo maeneo mengi, na bahati nzuri sana majani yanayotumika kutengenezea mafuta yale hayaathiri ile mikarafuu yenyewe, ni majani makavu ambayo yamepukutika wenyewe wala hayana tija tena. Kwa hiyo kwa sababu hayaathiri na kwamba yanawapa tija wananchi wetu, basi vile viwanda viongezeke. Tena niombe hasa kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Waziri, usimamie kile kiwanda na jimbo la Tumbe kiwepo, ili wananchi wetu wajipatie ajira ndogo ndogo. Mheshimiwa Spika, nikiendelea na mchango wangu katika ZSTC, wamewekeza kilimo cha mikaratusi ambacho kwa Pemba hata katika jimbo la Tumbe maeneo ya Mamoja mikaratusi imepandwa kwa wingi, na niwapongeze sana. Kulikuwa na changamoto pale za ulipwaji fidia wa wananchi walio wakiyatumia yale maeneo. Wamelipwa wale wananchi kwa asilimia takribani 100 wamelipwa haki zao. Tunawapongeza sana shirika. Lakini tumeona huu kuna changamoto moja ambayo tumetembelea takribani mwaka mmoja sasa hawajaitatua. Eneo lile mbali na wananchi kupata fidia, lakini wamepata ajira ndogo ndogo. Na niwaombe sana shirika, kile kiwanda ambacho mmejenga pale cha kukamulia mafuta kianze kazi, kwa sababu wananchi wametegemea kupata ajira zao pale. Na katika kiwanda kile basi wale wananchi waliozunguka maeneo yale muwape kipaumbele, wananchi wa Mamoja, Wondwe na Shumba Vyamboni. Mheshimiwa Spika, wananchi wamepata funzo kupitia shirika kwa upandaji wa mikaratusi. Kiasi kwamba kuna maeneo yale yaliyoathiriwa na uchimbaji wa rasilimali zisizorejesheka za mchanga yako wazi, wenyewe wananchi wamehamasika.
Washapanda mikaratusi mingi sana. Niombe sana wizara kupitia shirika waende wakaione jumuiya ile inayopanda mikaratusi katika kijiji cha Uondo Shumba vya Mboni, ili waweze kuwasaidia utaalamu na nyenzo nyingine. Mheshimiwa Spika, nikitoka hapo naomba uniruhusu niendelee na mchango wangu katika kuwapongeza tena wizara kwa kitendo chao cha kiungwana kabisa cha kuwalipa fidia wananchi wa Dunga kule katika maeneo ya viwanda. Mheshimiwa Spika, tulienda kule kamati, nikuambie si wenyewe tulitaharuki, maana tulijua hatutarudi salama, na tulienda kwa wema kuwasikiliza wananchi. Mheshimiwa Jazira alitafuta njia ya kupita, lakini kwa busara za wizara wananchi wamelipwa kwa usalama kabisa, na wizara walienda mbali zaidi. Lazima tuwapongeze sana wajumbe, tuwapigie makofi wa wizara kwa hili katika kuwabembeleza wananchi wale. Basi mpaka wale mawakala wa kibenki waliombwa waende kule kule kuwafungisha mikataba wananchi wa eneo lile la Dunga. Mheshimiwa, wizara ilifanya jambo kubwa sana. Tuwaombe sana wizara waendelee kushirikiana na wananchi wale na wawashirikishe katika kila hatua, na ajira zote ambazo zitawezekana kufanywa ni wananchi wale, basi wapatiwe wananchi wale kwa uungwana walioonyesha katika suala letu hili. Mheshimiwa Spika, niende kwenye taasisi hii ya ZBS. Mheshimiwa, ZBS wamefanya mambo mengi na makubwa, na tuwapongeze na wao, ni haki yao tuwapongeze. Lakini ZBS kuna changamoto, na hii tuwaombe mpaka viongozi wetu wakuu wa kitaifa waisikie, waisaidie taasisi yetu hii kwa maslahi ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, alama zinazotolewa na ZBS zinaishia Tanzania, wakati bidhaa zetu zinazotoka Zanzibar zina ubora wa kimataifa. Sasa tukitaka kutoa wafanyabiashara wetu kutoa bidhaa nje ya Tanzania, alama yetu ya ZBS haitambuliki, inatambulika alama ya Muungano. Kwa hiyo inabidi sisi tupitie mgongo wa Jamhuri, si tatizo. Lakini ingekuwa busara wizara hii ikakaa na wizara ya TBS ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutatua changamoto hii, ili kusudi Zanzibar nayo alama yake ya ubora itambulike kimataifa. Maana Mheshimiwa Spika, kuna bidhaa zinajivunia tu ule ubora wa kimataifa, lakini bidhaa zetu za Zanzibar zinabakia kuwa bora. Kwa hiyo wizara hii ilione hili jambo na viongozi wetu wakuu walitie mkono jambo hili, tuone kwamba bidhaa zetu zinauzika kimataifa. Mheshimiwa Spika, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati, mambo mengi tumeyaeleza na mwenyekiti wangu tumpongeze sana, amewasilisha vizuri ripoti hii. Basi baada ya michango yangu hiyo na kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Tumbe, sisi tunaunga mkono hotuba hii kwa 100%. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante.